Na kwangu mimi kwa klabu ya Uturuki kumsajili kama Andre Onana, naamini kwao anaweza kawa ni faida kubwa sana kuweza kumpata goalkeeper wa hadhi ya Andre Onana, licha kwamba nafasi yake na namba zake akiwa na Manchester United hazikuwa nzuri. Kwa michezo 124 amefungwa mabao 150. Kwa hiyo amefungwa mabao mengi kuliko idadi ya michezo aliyocheza, lakini naamini pressure kubwa ambayo ilikuwepo kwenye Manchester United pia ilikuwa ni sababu ya yeye kushindwa kufanya vizuri. Manchester United kwenye maeneo mengi hawakuwa kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo kwenda kwenye timu ya Uturuki, Trabzonspor sio timu kubwa kuliko zote pale Uturuki. Kumbuka Uturuki kuna Fenerbahce, kuna Galatasaray, kuna Besiktas, ndio timu kubwa. Kwa hiyo amekwenda kwenye timu ambayo haina pressure, naamini pia inaweza ikamfanya aweze kutulia kisaikolojia na akaanza kurejesha ule ubora wake. Na tumeshuhudia wachezaji wengi sana ambao wanatoka kwenye timu za kawaida wanakwenda kwenye timu kubwa, ukishindwa kufanya vizuri pressure inakuwa kubwa, unaporomoka. Lakini unapokwenda kwenye timu za kawaida unakwenda kuregain ile confidence ambayo ulikuwa umeipoteza, na ukirejea anarejea pale ambapo yupo. Kwangu mimi binafsi Andre Onana bado ni miongoni mwa magolikipa bora ambao ana nafasi ya kuweza kwenda kuprove kwenye timu nyingine za kawaida.
Utegemei yani kama anafungwa.
Na si mwanadamu na wakati mwingine.
Mwanadamu gani bwana huyo?
Jana nilikuwa napiga story na ndugu yangu, sijui ilikuwa ni nani, akasema yani huyu angekuwa striker huyu angevunja rekodi ya Ronaldo. Kwa maana kwamba magoli yanayofungwa na angekuwa anafunga angekuwa striker mwenye rekodi nzuri. Michezo 124, mabao 150 ni rekodi ya mshambuliaji ambaye angekuwa ni katili.